Wenzetu Mastercard Foundation na Sahara Consult wanafanya maonyesho ya vijana wanaofanya bunifu zao kwenye upande wa elimu, ambapo leo wanafanya maonyesho kama demonstration ya zile kazi ambazo wamefanya kuja nazo teknolojia kwa ajili ya masuala ya elimu, wanaita EdTech. Serikali imepitia nini sera ya elimu ya mwaka 2013 14 kuja na toleo jipya mwaka jana kama tulivyoona, na katika ile toleo jipya serikali inaweka msisitizo au mkazo kwenye matumizi ya teknolojia kwenye kujifunza na kufundishia, kwa sababu tunaamini kwamba kutumia teknolojia tutafikia wengi zaidi, tutatoa fursa kwa walimu wetu kufundisha maeneo mengi wakati mmoja, lakini pia serikali kwa ujumla wake wanawekeza kwenye miundombinu ya internet kuhakikisha huo kujifunza na ujifunzaji kutumia teknolojia uweze kuwafikia hata wale ambao wako vijijini, isiwe tu ni kwa watu wa mjini peke yake.
Jina naitwa Jumanne Mtambalike, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sahara Ventures. Leo tuko hapa sana sana kwa ajili ya kusapoti vijana wenye bunifu zao ambazo zinatumia teknolojia kwa ajili ya kuimpact sekta ya elimu Tanzania. Tunawapa sapoti ya kifedha, ya training, lakini vile vile na access ya partners ambao watawasaidia kugrow zaidi. Wanaonufaika kwanza wajitahidi kwa sababu wamepewa fursa ya kuweza kufikia ndoto zao, na wale ambao hawaja apply wajiandae ku apply kwa sababu tunafungua window ya wao kuomba wakiwa na bunifu zao pia.
Kwa majina ni Eliud Chemweno. I head the EdTech ecosystem at Mastercard Foundation. Where we are really focused on and what we really want to see from our perspective, remember, is ensuring that everybody has an opportunity to learn and prosper. And in working with these solutions, one of the things that we've actually, in partnership with Sahara Consult, is ensuring that they reach more learners. And my key message for our fellows is, let's really go out and reach more learners. Let's impact the ecosystem.
My name is Alessandro Marco Palombi, and I am a pupil at Legacy Academy School at grade 6. And I am here as the user of Sahosa to help to explain what he is doing to us. So Sahosa has been trying to go out to different rural areas, not like every company is just trying to go to urban, but also rural need. And rural people, I think they have more creativity in their mind because they're not aware to such technology. You see, so Taifa Tech has been trying to go school by school, university, kindergarten, primary, and go to sort of schools and teach them about mostly, nearly organization. So this is my mini solar system that I actually built just this morning, which is actually really educative and really fun. And also, this helps people to know how far is the planet from the sun. Like, let's say here, where's our dear planet Earth? Oh, Earth. 93 million miles from the sun. See, this is so educative for